Ambwene Online TV na mimi ni Esca Toto. Leo niko napiga story na dada Miriam, dada fulani hivi kutoka mitaa ya Makongolosi. Nina swali lake zoshi sana kwake. Hivi dada Miriam, ushawahi kuumizwa? Yaani ukapata kuna kitu kishawahi kukuumiza kwenye maisha yako kiasi kwamba hata ipite miaka buku huwezi kusahau?
Ndiyo, shai.
Kitu gani hicho? Natamani kushare na wengine.
Kitu ambacho nishai kuumizwa, nimetoka hapa, nimepata msiba, baba wangu mdogo alifariki. Huyo baba wangu mdogo alikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa, msaada mkubwa ikawa akinipigia simu nyumbani, mchango nini, tunachangisha. Lakini baadaye, baada ya muda yule mgonjwa alikaa kama siku 2 hivi, akawa amefariki. Tukapigiwa simu twende msibani. Kwa hiyo nikawa nimeenda msibani kule, kufika kule tumetoka kuzika tu ile makaburini kama saa 8 hivi mchana. Mimi nikawa nimeugua hivyo kidogo, nimepata shida, nikawa nimerudishwa hospitali. Kufika hospitali nilikuwepo na shangazi yangu na dada zangu wakubwa, nilikuwepo na wadogo zangu. Kwa hiyo wenyewe wakapitiliza, wakaenda mkoa mwingine, mimi nikashuka pale hospitali nikaanza kupata huduma ya kwanza. Kupata huduma ya kwanza nikatundikiwa drip nini, nikaugua. Baadaye kweli nilikuwa nina kidude fulani hapa mkononi. Wakaniambia natakiwa ufanyiwe operation. Wakaniambia unalazwa leo mpaka kesho ndio tutakufanyia operation. Nikamwambia, "Hey, mbona ni kitu kidogo sana, kwa nini imekuwa hivyo?" Wakasema ndio hivyo. Basi nikawapigia simu nikamwambia shangazi yangu na baba yangu. Baba yangu akasema umelazwa eh? Kaambia ndio hivyo. Basi nimelazwa, nimekaa pale hospitali kama siku 3. Nikafanyiwa operation. Siku ya kwanza nilala tu, siku ya pili nikafanyiwa, nikaja nikazinduka fresh, maisha yakaendelea.
Ilikuwa operation ya nini? Natamani kujua ilikuwa ni operation ya nini?
Ni kiuvimbe mkononi hapa kilitokea tu, yani ni kikitu ambacho sikifahamu. Kilikuwa kama ni uteute fulani tu. Basi nikaa, baba yangu siku hiyo wakaanza safari, siku ya tatu yani kurudi mkoani kwetu kutoka kule tulipokuwa tumeenda kuzika. Babangu alinipita, yani bila kupita, yani alikuwa anapita pale pale hospitali ndo njia, ila alinipita. Kwa hiyo niliumia sana.
Yaani amesikia kwamba unaumwa, umelazwa, lakini njia ile ile ni ile ya kupita kuondoka nyumbani, na alikupita bila kushuka kuja kukusalimia wala kukujulia hali.
Ya, afu baadaye anafika nyumbani anapiga simu ananiambia, mwanangu, mimi nimefika nyumbani, nilipita hapo nikawa nimechelewa, magari yalikuwa yanawahi kuondoka, nikawa nimeondoka zangu, kwa hiyo sikuweza kuja kukuona. Kwa hiyo nijisikia vibaya kwa sababu yule ni babangu, sina mama na baba tu. Kwa hiyo niliumia sana kunipita mimi, afu mimi ndo kama nilikuwa msaada.
Hii ni historia fupi ya dada Miriam. Kwa kweli kaongea kwa uchungu kiasi kwamba hata mimi mwenyewe ninayemsikiliza kinaniumiza. Ni kwamba babake alimpita akati anajua mwanae yuko hospitali na kafanyia operation. Ni kitu kidogo ambacho hata mkononi kwa kweli mtazamaji unaweza ukakiona ni kidonda alishawahi kukipata ambacho alifanyia operation, lakini babake alimpita sehemu ile ambayo anafanyia operation bila kumsalimia, na anafika nyumbani akampigia simu. Ni kitu cha kuhuzunisha. Kwa wewe kama mtoto, najua baba alikosea na najua mpaka sasa hivi nimesema kitu kinachokuumiza, ina maana kipo moyoni mpaka leo. Natamani kusikia chochote. Yaani wewe unawasiliana vipi na babako mpaka sasa hivi? Bado unamchukulia ile hasira au bado umemsamehe kama baba?
Kwa sababu iko kitendo alinifanyia akiwa yeye na dada yake. Wote walinipita. Dada yake alikuja akaniongea na mimi tu vizuri, akasema shangazi, nitakupitia nikitoka sehemu fulani, nitakupitia nikikuta unaendelea vizuri tutaenda nyumbani. Naye akanipita. Kafika stendi afu ananiambia mimi niko stendi huko, niletee sijui sweta niagizie kwenye bodaboda hivyo. Yaani kwamba hajaniona hata kuniona ninaendeleaje, akanipita. Baadaye ananipigia simu, oh, mbona ananilia hauji nyumbani? Nikamwambia kiukweli shangazi, siwezi nikaja kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi naumwa na tuliahidiana nikusubiri mpaka Jumatano na umenipita. Kwa hiyo siwezi nikaja nyumbani kwako. Kwa hiyo yani ni mtu na kaka yake waliniumiza kwa sababu shangazi yangu ni kama mzazi na babangu ni kama mzazi.
Nina swali kidogo kwa dada Miriam kwamba ni kweli wazazi wake walimpita ambao ni kama baba ni kama mama, ni baba na anti, lakini wote kwa pamoja tunaweza tukawachukulia kama mama kwa sababu mama hayupo, alishatangulia, basi wao ni sehemu ya nafasi ya mama. Miriam, nilikuwa na swali kidogo. Sawa, uliumizwa, walikuacha hospitali Ukauguzwa na ukarudi kuendelea na shughuli zako hapa Makongorosi. Je, unaweza kumsamehe baba kwamba baba ndio alikufanyia kitu fulani ambacho akikupenda, yani mpaka leo kinakuumiza? Ni kwamba hata miaka mingapi ipite bado kitaendelea kukuumiza. Ninatamani kusikia kama baba umemsamehe pamoja na anti ama la, bado una kitu cha kuwaambia wao kama wazazi. Naamini wanaweza wakaona.
Kiukweli niliumia, lakini babangu toka siku hiyo nilivyomwambia baba sio vizuri, kwa sababu kesho yake nikampigia simu nikamwambia baba sio vizuri, unanipita mimi huko unachokikimbilia nyumbani unamkimbilia nani? Maana nyumbani hamna mtoto, hamna mke, hamna nani, mimi ndo mtoto wako. Kwa hiyo ulikuwa unamuwai nani nyumbani au ulikuwa na nyumba? Nikamwambia sawa, hamna shida. Akanijibu tu kwamba mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kufiwa na nani na mdogo wangu. Nikamwambia sawa, hamna shida, kumbuka na mimi ni mwanao, ingebidi unione. Leo na kesho wamekupigia simu wakwambia njoo uchukue maiti, unadhani utajisikiaje? Operation nimefanyiwa ya kwanza nilikuwa Mbeya, mlishindwa kuja kwa sababu ni mbali. Saa hizi nimefanyiwa hapa ni karibu na mmenipita mmeenda makwenu. Akasema tu bwana utakavyojisikia ndio hivyo. Nikamwambia sawa. Nikanyamaza. Shangazi yangu na yeye nikamwambia ulichokifanya sio vizuri, na ndio maana nimepita nimerudi zangu Mbeya, sijapita nyumbani kwako. Acha nikapambane japokuwa sijapona vizuri. Akasema bwana shangazi, akaanza kucheka, shangazi tusameane, hayo mambo ni ya kawaida. Sijui nikaambia ni ya kawaida, lakini mimi yameniumiza kama ni wazazi wangu, kwa sababu kwenye shida zenu huwa mnanishirikisha, mimi ndo nakuwaga wa kwanza kutoa michango kila kitu nini, lakini sawa, kwa sababu mimi nimefanyia operation sijaomba mchango wala nini, ila sawa, mlichonifanyia mimi sijapenda tu, kuniona kwa macho pia ni faraja. Nilitamani mnione tu hata kwa macho ni faraja, lakini nashukuru. Basi tukawa tumeishiana hivyo. Kwa hiyo shangazi yangu na yeye naona ana kinyongo. Toka hapo tulivyoongea naye na yeye nilivyomwambia ukweli akakaa kimya mpaka leo. Mtoto wake wa mwisho alipata shida, mwanae alivunjika mkono, hakuniambia. Wakati woga ni wa kwanza kunipa taarifa kwamba bwana tumepata tatizo 1 2 3, hakuniambia, ila binti yake ndo alinipigia simu kaniambia dada kuna 1 2 3, hatuna pesa, tumepeleza hapa 300,000. Nikamwambia sawa, pambaneni. Ndo nikajibu tu hivyo hivyo. Nikamtafuta mtoto wake mkubwa nikamwambia dada bwana ilitokea 1 2 3, mimi kwa kweli nimejisikia vibaya, lakini basi. Akaniambia vumilia tu mdogo wangu, haya ni maisha. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tumeishiana hivyo, hatujaongea baba wala nanilie shangazi mpaka leo.
Oya we anti nyie mashangazi nyie, afu kuna wewe mzee, afu mzee unazingua sana. Haiwezekani mtoto umwache au una uchungu wa mtoto wewe, au unataka mtoto afanye nini? Mpaka sasa hivi kidonda cha Miriam kimeanza kurudi tena, sio operation ya kwanza wala ya pili kafanyiwa, lakini wazazi mmekausha, so poa. Natamani kujua yani nyie wazazi mko na uchungu wa aina gani, ni kabila gani la aje? Yeah, so poa. Nimepiga naye story, kaongea ni kwa uchungu sana, story ambayo kila mtu akisikiliza ni ya huzunisha, inahuzunisha, ni kwa uchungu kwa sababu anti na baba wote wamemkana, ni kama wamemkataa mtoto hivi, so poa. Nilikuwa mitaa ya Makongorosi pamoja na Miriam. Nadhani ujumbe utafika, utawafikia kwa sababu Ambwene TV ni ya wote na kila mtu anaizum na kuiona. Sisi ni Ambwene Online TV. Tunafika popote, tunakujulisha chochote kinachowahusu watu mtaani. Piga story na mwanao, mpigie simu mwanao, mpigie simu binti yako, muelekeze ukweli. Na kama kuna kitu mmekoseana, basi ombani ni msamaha. Hayo ndo maisha. This is life. Na hii ni Ambwene TV. Mimi ni Esca Toto.